Tafadhali sekunde mbili mbili.
Who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do you know me? Do I know you? Get
What the hell do you think you are? Do you know me? I am unbwogable. Mheshimiwa, you already have the microphone, please.
Wanachungwa oye! ODM oye! Asanteni sana, asante sana ndugu yangu Ali Hassan Joho na viongozi wengine wa ODM wakiongozwa na party leader Dr. Oburu Odinga. Leo niko na machache. Kwanza, siku ya leo ni siku ya sherehe na pia ni siku ya huzuni kwa sababu today is the 30th day since we lost our party leader. And I said when we were burying Raila Amolo Odinga that in the Bible, the people of Israelites were given 30 days to mourn, and on the 30th day, that is the last day of mourning, then we can give way forward. Today we are here at Mama Ngina Front. I want to just say the following. Number one, kama the longest serving ODM chairman and who will remain in history as the longest serving chairman of ODM while Raila was alive, that this party, it is true, it was built on in the streets. This party was built on the foundation of civil liberty and democracy. But I want to say that there is one thing that I learned from Raila Amolo Odinga, that as you apply one strategy, you must blend it with another strategy. We have the strategy of going to the streets when things are bad, and we must go to the streets when things are bad. But Raila taught us one virtue, that there is also value in having discussion and a dialogue in boardrooms. Can I say this? For the people of Kenya to get independence, for the people of Kenya to get independence, they went to the streets, they fought with Wazungu, but finally they also went to Lancaster Conference and sat in boardroom and negotiated independence for Kenya. Just allow me one more minute, please. The people of Kenya, for us to get the new constitution, people shed blood, people protested, we were beaten in the streets, but finally we went to Bomas of Kenya, we went to Naivasha, we went to Kilifi and produced the constitution that we have today. And therefore I want to speak to the people of ODM that you must respect your leaders, but we must also accept that Raila taught us to go to the street when it is necessary and go to the boardroom when it is necessary. My last comment, I read the book of Corinthians when Paulo spoke to the people of Corinthians, 1 Corinthians 13, verses 11, and he said that when I was a child, I thought like a child, I behaved like a child, I reasoned like a child, I acted like a child. But when I grew up, I left all my childhood life and started living like an adult. Asanteni sana, Mungu awabariki. Long live ODM, long live Kenya, long live wananchi. Asanteni sana.
Haya, wana ODM oye! ODM oye! Mimi nataka nishukuru waanzilishi wa chama cha ODM wakiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa kuunganisha wananchi na wanachama wa ODM. Ningependa wale viongozi wa chama ambao wamebaki waendelee kuunganisha wanachama na Wakenya wengine. La pili, political parties. Political parties, lengo kubwa la chama cha kisiasa chochote ni kuunda serikali au kuchukua hatamu wa uongozi wa nchi. Ndio sababu mimi naunga ile Ile uamuzi wa chama cha ODM ya kufanya kazi pamoja na chama cha UDA. Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe nchi mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Askul. Askul, tulia, tulia.
Asanteni sana, mnisikie hata ni sawa sawa. Alo, mi kwa majina naitwa School Beatrice. Mi ni mmoja wa wale watu baba aliona vyema waingia kwa serikali kwa sababu ya baba kuongea, na mi naomba sana Mungu atupatie busara. Kama watu wa ODM tuko Kenya mzima, na kukua kwa Kenya mzima ilikuwa kwa maadili ambayo baba alikuwa anafanya. Baba alikuwa anasikia watu wote, watu wanawake, vijana, wazee, pamoja na hata wale watu walikuwa kwa opposition. Baba alikuwa anawaangalia. Kwa hivyo ni hoja zetu kwamba wacha yale baba alitupatia iwe lengo letu katika maisha. Wacha tuheshimiane, wacha tuongee, wacha tusemesane, wacha tupatiane mawaidha, kwa sababu tusipofanya hivyo mambo mengi yataharibika na hatutaki kwenda huo mkondo. Hata sisi wenye mnasema tuko broad based, sisi tuliingia kwa utaratibu wa chama ya ODM na chama cha UDA. Bado kuna wale wako nje wakiwa bado watu wa ODM, baba akiwa ndani. Nakumbuka juzi tukiwa KICC mliandika utaratibu ya 10 point yenye ODM pamoja na UDA walitakana waelewane. Kwa hivyo kwa haya yote baba alitekeleza na hakuna siku mtu aliongea kinyume wakati baba alikuwa. So kwa Amen. Hello. Hello, kwa hivyo kenye kiko kwa mambo haya yote yenye tunaiongelea wananchi tukufu wa ODM, baba amekuwa akihusika kwa mambo ya utaratibu wa UDA na ODM, baba alikuwa anahusika. Sisi kuingia broad based, baba alikuwa anahusika. Na hata yale mengine ambayo tutapangia, baba bado atakuwa anahusika kwa sababu ya ile hekima na sisi tumebaki. Wacha tu Mungu atupatie busara, tuheshimiane, tuelewane, tusemesane. Kwa hayo tutakutana tu, kila mtu ana sehemu ametoka, na sisi wote ni wana ODM, tuna siku tutachangia. Asante.
ODM! ODM! Mimi mwenyewe vile mnajua, mimi ni mmojawapo waanzilishi wa hii chama, na leo nina huzuni mwingi kwa sababu siku ya leo ni siku kubwa ya chama chetu cha ODM, na siku hii tunasherekea kama baba yetu hayuko, Baba Raila Amolo Odinga. Hii ni huzuni mwingi kwa watu wa ODM na kwa watu wa wananchi wote. Pili, mimi nikiwa mwanzilishi nataka niombe watu wa ODM mpaki pamoja. ODM must be a national party. ODM iwe chama ya kitaifa ndio tuweze kuendelea mbele. Sisi ambao tumeingia broad base, tuliingia broad base na ajenda 10. Wale ambao ni viongozi wa ODM, they must make sure those 10 points are implemented to the letter. Asanteni.
La mwisho kabisa. La mwisho kabisa, ODM oye! ODM oye! La mwisho kabisa. La mwisho kabisa. La mwisho kabisa. La ombi langu kwa Dr. Oburu Odinga, ombi langu kwa Gladys Wanga, ombi langu kwa Osotsi, ombi langu kwa Simba Arati, ombi langu kwa Abdulswamad Sharif Nassir, ombi langu kwa Edwin Sifuna. You have a responsibility in the leadership of the party kuunganisha chama cha ODM. Tumeelewana? Majukumu ya kuunganisha nini? Chama cha ODM. Hatukubali chama ivunjike kabisa. Tuko kama ni noma noma, sivyo? Kama ni mbaya mbaya. Asanteni.
Asante sana wanachungwa.
Che, che.
Tunaenda tukimalizia, na sasa tunafika wakati tunataka kuita wale maafisa wa chama wa ngazi za juu, deputy party leaders na party leader kutufungia mkutano. Kabla niwaite, na mimi niseme mambo mawili.
Che.
Ya kwanza ni kusema asante sana kwa wanachungwa kutoka pembe zote za Kenya kuja hapa leo kusherehekea chama chetu. Ya pili ni kushukuru sana kamati andalizi ya sherehe hizi. Ya tatu niseme hivi, sisi tumewachwa kwa uongozi wa chama hii na baba amewacha chama ikiwa pamoja. Na mimi niseme baba katika ile speech yake alisema he's been to the mountain top, he's seen the glory land. He may not get there with us, but together we will get there. Na mimi leo nazungumzia lile mada la together, pamoja, tuunganishe pamoja, tuende mpaka ile Canaan ambayo baba alituacha tukiingia huko. Na kama chama tuko na msimamo, na kama chama tumeamua jambo moja. Tumesema ya kwamba baba alituacha katika ile broad based government. Ikifika 2027 wafuasi wa chama wataamua vile tutatembea. Kwa sasa tutembee kila mahali tukiweka chama iwe na nguvu, chama iwe na wafuasi wengi zaidi. Na mimi niseme tukienda huko mbele kupata viti katika MCA, MP, governor na zile zingine, tutakuwa fair kwa kila mtu na kila mtu ako na nafasi, sana sana vijana wetu kupata viti ndani ya chama cha ODM. Wacha sasa nimwalike